Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Alinipa mwaliko wa kuja kumtembelea hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana nyinyi wana Kilimahewa. Mji hapa ndio unakucha hivi, si ndio? Kumependeza huko, safi kabisa. Hongereni sana.
Asante.
Sababu shule hii hapa ikikamilika itasaidia wanaLudewa wote na Watanzania. Ndio jamani?
Ndio.
Na hata ardhi ya maeneo haya saizi watu watakuja kutafuta, itakuwa imepanda thamani sana. Utasikia nataka kiwanja karibia na Nicopolis, nataka kiwanja karibia na Nicopolis. Kwa hiyo ukiwa na dharura kama una kaeneo kakubwa kidogo, si hapa unapata soko zuri. Ila ardhi tunzeni tunzeni kidogo. Wakija wageni wengi sana, nadhani itakuwa na manufaa makubwa zaidi.
Ndio, kwa jina anaitwa Agustino Mwinuka, ni mkurugenzi wa shule ya Nicopolis Academy. Kweli namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Joseph Zacharias Kamonga kwa kuitikia wito wa kuja kututembelea kwenye mradi wetu ambao unaendelea kujengwa hapa Nicopolis Academy. Kimsingi tupo kwenye ujenzi wa madarasa, mabweni, ofisi, maabara, library pamoja na vyoo vya wanafunzi. Na baada ya kufika hapa, ameziona changamoto. Kuna changamoto nyingine ambazo sisi bado tulikuwa bado hatujamwambia, lakini yeye alivyoiona changamoto ya barabara ambayo inafika hapa shuleni, moja kwa moja akamuita mkurugenzi wa TARURA, meneja wa TARURA wa wilaya ili aje kuangalia mazingira. Baada ya kuyaangalia na akamuomba kwamba aweze kututengenezea barabara. Tunashukuru meneja wa TARURA wa wilaya amekubali kututengenezea barabara. Kwa hiyo ni viongozi wachache wa namna hii ambaye akiliona tatizo analitatua hapo hapo. Lakini pia amekutana na baadhi ya wananchi, vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo pia navyo ameahidi kuwasaidia. Kwa hii inatia moyo kwamba tunaye kiongozi ambaye anawajibika, lakini pia yuko kwa ajili ya wananchi na anafanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Kwa hii shule yetu tunahitaji iwe shule kubwa, na ndio maana unakuta tunajenga majengo mengi. Tunahitaji kuwa iwe ni shule kubwa kwa maana itakuwa kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, lakini form 1 mpaka form 4. Na miongoni mwa vitu ambavyo tutavifanya mle, wapo wale watakaolipia ada, lakini pia hatutawaacha wale watoto ambao ni mazingira magumu, yatima na wale walemavu pamoja na wenye albinism. Kimsingi tutatoa fursa kwao kwa kuwasaidia, kwa sababu pia mtoto anaweza akawa ni yatima au akawa ni mtoto ambaye hana msaada wowote, kwa maana anatoka mazingira magumu, lakini bado anaweza kawa ni msaada kwa taifa letu kwa baadaye. Kwa hiyo huwezi kujua yupi anaweza kutusaidia. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao watalipia ada, lakini bado watoto kama hao, kama viongozi hawa wa vitongoji na viongozi mbalimbali kama wa vijiji waki confirm, yani wakihakikisha kwamba huyu kweli ni mtoto anatoka mazingira magumu, basi watoto wale tutawachukua na watasoma bure.
Leo nashukuru unasema barabara nitatengeneza, na nashukuru kwa heshima yako, asante sana. Na mheshimiwa mwalimu huyu Bwana Agustino kusogea kutusogezea majengo haya. Mimi nilikuwa porini peke yangu, leo nashukuru sana, Mungu abariki, bariki.
Kata Ludewa. Kwanza cha kwanza napenda kukushukuru Mheshimiwa mbunge.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na akuzidishie hapo ulipokuwepo na mbele.
Amen.
Nashukuru kwanza cha kwanza kuja kutembelea katika kitongoji chetu cha Kilimahewa.
Ndio.
Na kuangalia mazingira ya jengo letu la hili shule.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki kwa kukubali kututengenezea barabara hii kuweza kufikika hapa. Ila nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Tunaomba. Huu mzunguko kidogo ni mkubwa. Kwa kipindi kijacho Mungu akikuweka uhai, naomba tuboreshe barabara hiki ni jirani.
Sawa. Yaani wewe umewaza kama nilivyowaza mimi.
Mimi ni dereva bodaboda.
Ndio.
Mkuu wa shule anaweza kanipigia simu, naomba uje unichukulie mgonjwa hapa. Mzunguko huu kwa kifuku ni mgumu.
Kilomita nyingi.
Gharama yake ni kubwa mpaka kufika hapa. Lakini najua mheshimiwa, ukipelekea barabara hii ni rahisi, itakuwa ni shilingi 1000 kutoka hapa mpaka kufika mjini.
Sawa sawa.
Kwa kweli Mungu akubariki sana, tunaomba uendelee kupambana.
Amen. Asante.
Karibu sana Kilimahewa.
Asante sana.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.